Nini lakini? Mbona umenifuata huku chumbani lakini?
Vipi msosi ushapiga pale?
Kwani chakula mimi nakaa nacho huku simeshaweka mezani pale lakini kaka mbona unanifanyia hivyo?
Hamna, mimi nataka nikuulize chakula tu kama tayari fresh basi. Vipi nakukwambia? Mimi nataka kula, mimi nataka kula.
Nini sasa? Chakula siko mezani pale lakini.
Chakula gani mimi nataka kula wewe? Mimi nataka kula, mimi nataka kula tu.
Chakula nishapika kile pale mezani.
Yaani fanya kazi. Wewe kazi gani unakuleta hapa? Nifanyie mimi kazi, nataka kula, yaani nataka kula.
Kula nini sasa mimi sielewi. Kula nini?
Yaani kula wewe ule bwana, wewe mtu mzima bwana, mimi nataka kula. Kula.
Lakini mimi si kama mdogo wako mimi lakini.
Shamba nini wewe? Wewe mdogo wangu wewe. Mimi nimezaliwa mmoja tu, sina mdogo. Wewe chizi nini? Alafu kwanza fanya kazi iliyokuleta. Hii yenyewe kazi unaoifanya hapa. Na inakulipa mshahara. Mimi nataka kula kwanza.
Mama! Mama!
Ah, asante ndugu.
Mm.
Wai gani ndugu yangu?
Ah, mimi niko safi. Ila nyie tu wakubwa wamewaona kwamba mna shida.
Ah, mimi nina shida kweli na mwenye shida huyo hapa. Eh, huyu ndo mwenye shida.
Ah, sisi tushaziona shida zenu, japo mnaweza kuzielezea.
Ah, umeshaziona shida zetu.
Shaziona.
Basi acha nikuelezee.
Mm.
Ah, hapa kikubwa huyu bwana, huyu mwanamke unamuona?
Mm. Mm.
Huyu hazai. Yaani hajawahi kushika mimba toka yupo na mimi, yani tuna miaka 3.
Mm.
Hajawahi huyu kushika mimba. Kulamba ndimu hajawahi, kutamani udongo hajawahi. Yaani vitu vya mimba yeye hana kabisa.
Simama, simama. Simama.
Yaani dalili zozote hana. Sasa najiuliza mimba iko wapi?
Kaa.
Eh bwana, azai.
Wazayo.
Huyu azai.
Mm.
Kwa hiyo huyu ndo mwenye shida. Mimi sina shida yote ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsaidie huyu ili tupate mtoto.
Sasa hapa hamna shida, usiongee sana, mizimu inajua. Mizimu inajua.
Mm.
Cha msingi hapa wewe tu ndo kielele kuja hapa, ilibidi aje mwenyewe.
Yaani mimi nisingekuja.
Kwa hiyo wewe unaweza kuondoka hapo ukamwacha kwa ajili ya dawa. Mm. Kesho uje umfuate jioni. Baada ya hapo mnaweza mkakaa mkasubiri miezi 9 au 6, utaona tu mimi. Huyu akae hapa kwa ajili ya dawa.
Kwa hiyo ina maana hizo dawa hazihitaji mimi niwe na mume wangu.
Mm. Uwe mwenyewe.
Ah, mganga. Mbona huo mzigo? Leo mzigo nikuachie tu mimi.
Umeshtuka.
Haiwezekani.
Umeshtuka.
Mke wangu tudoge, tudoge. Twende utazaa tu, atazaa tu.
Ah, umeshtuka. Ah, labda kuna engo hujapiga.
Nimekujua. Twende tu mke wangu. Hamna. Haina noma mke.
Ah, poa bwana ndugu yangu.
Haya.
Sijui. Oi, ni aje bwana?
Kama kawaida.
Kama kaa. Niazime sasa koti lako one time, kuna demu hapa piskali. Niking'oa tu, nikipata namba na kurudishia koti lako. Wewe mnyamwezi sana. Yuko hapa, yuko hapa. One time wana unajua kodi fulani like this yani. Atoki, achomoki.
Yaani nimeamini ujue muda mwingine umaskini huo hata ukifa unageuka mzimu, yani hamna kuhangaika ukishakuwa maskini. Yaani wewe mwanangu umetoka zako huko nini, umeniona mimi ile namna gani vipi, nimevunja kabati na kila kitu shanitamani.
Ndo nataka nikuvunje sasa ili mimi demu akanitamani.
Ah. Au vipi?
Eh, yani mimi nataka nikuvunje ili demu akanitamani. Wewe kumbe unajua mikato. Lazima sasa mwanangu.
Oa jimwage mbogo. Jimwage.
Sasa jimwaje mimi nimejichota au wewe ni watu ah, poa poa fresh.
Oa mbogo. Chekecha mwanangu, nitakutaisha na kila kitu ujue mwenyewe forsake wewe, unaona nimetega hapo, najua na kila kitu, unajua mimi mwenyewe nimeangua kwa mdosi kama wewe vipi?
Fresh. Fresh mwanangu. Fresh baria, fresh baria au vipi?
Eh.
Eh, fresh mwanangu, fresh.
Chekeche mwanangu.
Oa fresh mwanangu, watu wa Kitasi mnakuwa mna roho mbaya au vipi?
Oa wewe vipi mbogo?
Baridi, kunjani mwanangu.
Unanisimamika sanamu unakuja unavua leo unaangalia.
Oa jichekeche, jeche, oa chekecha.
Mtu wa kuongea sana kabisa. Niambie.
Mimi nilikuwa na shida na hela.
Hmm?
Nilikuwa na shida na hela. Leo tu nadaiwa.
We bado. Sasa nimepungukiwa hela.
Unataka shilingi ngapi?
200,000 tu.
Ah, God damn. Sina hiyo 200,000. Shika hii hapa. 200,000 mimi sina. Hii hapo hiyo itakusaidia kidogo. Umeona? Hebu kidogo.
Ndio unaniongezea hela bei.
Ah, mna mi mabucha nilikuwa siyajui alipo, ila kashafika hapa na nini ataelekeza. Hivi baby, mabucha ya huku juu huku wewe si unajua? Kama mabucha ya huku juu na asante dadangu, asante.
Kwa hiyo ulikuwa unaulizia mabucha kwangu.
Asante dada, we nenda tena. Umesikia baby? Yaani mabucha pale juu yapo. Wewe unajua.
Kumekucha, kumekucha.
Mabucha eh? Twende nyumbani. Twende.